Vikosi ningependa niwaambie hapa hapa, madamu wapo, siridhiki na acreage hii. Haiwezekani tukawa tuna vikosi vyetu vya ulinzi na usalama wenye maeneo makubwa, halafu mnalima eka 75, mwingine 130, mwingine 31. Hapana. Kiwanda kinahitaji malighafi, nyinyi mna nguvu kazi, nyinyi mna uwezo mkubwa, mna maeneo ya kutosha. Hizi eka sitaki kuzisikia tena, lazima mlime kikweli kweli. Maana hapa ndio kwenye pato, nyinyi mtapata, lakini na kiwanda hiki kinakosa malighafi. Kwa nini iwe hivyo wakati ardhi ipo?
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, wakati alipokitembelea kiwanda hicho kuangalia shughuli nzima za uzalishaji wa sukari pamoja na kuzungumza na uongozi, wafanyakazi, wawakilishi wa wakulima wa nje pamoja na wawakilishi wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa serikali itazipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazokikabili kiwanda hicho.
Biashara ni nzuri. Hoja hapa ni kwamba haya matatizo mbona yote yanatekelezeka, yanatatuka? Hatujakaa tukakaa chini tukakubaliana tuyatatue. Mimi nasema ninalichukua hili na nakuhakikishieni ndani ya muda mfupi sana nitayatatua matatizo yote haya.
Akigusia juu ya madai mbalimbali ya wafanyakazi wa kiwanda hicho, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa hapendi kusikia changamoto za wafanyakazi ikiwemo kutokuwepo kwa mikataba.
Kwa hivyo nimuombe mkurugenzi wa kiwanda kwamba wewe umetuomba serikali tukutatulie matatizo yako. Mimi nakuahidi nitatatua matatizo yako, lakini na wewe uhakikishe unatatua matatizo ya wafanyakazi hawa.
Naye waziri wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Omar Said Shaban, amesema wizara hiyo imekuwa ikifanya vikao mbalimbali kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi changamoto tofauti zinazokikabili kiwanda hicho.
Wanazo changamoto mbalimbali za kuhusiana na masoko ambazo kama wizara tunazo ripoti. Kumekuwa na vikao mbalimbali vilivyofanyika na wenye viwanda, wafanyabiashara, waingizaji wa sukari kutatua changamoto hizo kama ambavyo umeagiza, na nafahamu kwamba ripoti hiyo ipo.
Mapema, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema uongozi wa mkoa huo umeunda kamati maalum.
Tuliunda kamati ndogo ambayo ilihusisha wataalamu wa mambo mbalimbali ili kwanza wakachunguze hizo changamoto tulizopewa zina ukubwa gani na katika maeneo yetu.
Mkurugenzi wa kiwanda cha sukari Mahonda, Rahim Balu, amesema mashirikiano baina ya wizara na mwekezaji ndiyo njia pekee itakayowezesha utatuzi wa matatizo mbalimbali.
Kama tutakuwa tunaenda katika misingi ya biashara na tutakubaliana nini tufanye, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo ya serikali ili tufanikiwe sote. Tunachotaka sisi kiwe win-win situation.
Naye mwakilishi kutoka vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameuomba uongozi wa kiwanda hicho kuongeza kiwango cha bei ya miwa.
Ndoto yetu kubwa, Mheshimiwa Rais, sisi ni kuomba bei iongezeke, kwa sababu kwa sasa hivi tani moja ya miwa inanunuliwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo ili tuweze kupata faida zaidi na kuweza kukabiliana na gharama za uzalishaji, tunakiomba kiwanda kiongeze bei ya miwa. Isiwe.
Nao wafanyakazi wa kiwanda hicho wakaelezea changamoto zinazowakabili.
Naomba mkataba, siku nyingi sana tunafanya kazi humu ndani hatuna mkataba, hajulikani huyu nani wala hajulikani huyu nani.